Yaani jambo la kumshukuru Mungu tena, tumepata fursa nyingine ya kukaa na kutaka kujifunza habari ambazo ni muhimu sana katika maisha yetu, na maisha haya hayana thamani kama maandiko matakatifu hatutayaelewa. Maana kupitia maandiko matakatifu katika vipindi viwili vilivyopita tulikuwa tumejifunza namna ambavyo Mungu amejifunua kwetu, na tumejifunza namna Mungu alivyo na upendo kupitia sheria zake alizoziandika kwetu, lakini zaidi sana tukaona namna ambavyo amewatumia wanadamu pia katika kuandika, na tukasoma na kuonyesha, Biblia ikatuonyesha kwamba watu waliochaguliwa na Mungu ndio walioandika, na hawakuandika kwa akili zao binafsi, lakini waliongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa kipindi cha leo tunakwenda kujifunza habari ya mwendelezo ule ule kuhusu maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu kama tulivyosema hapo awali kwamba ni maneno ya Mungu wetu ambayo yalichukuliwa na kuwekwa katika maandishi. Leo tunakwenda kujifunza jambo la msingi sana na ni jambo muhimu, na tutakapolielewa hili basi kiwango cha kuamini maandiko matakatifu kitaongezeka, lakini pia ile hofu na mashaka ambayo imejikita katika mioyo ya watu ya kuona kwamba maandiko yana changamoto, yana kasoro, yamekosewa, itaondoka. Leo tunakwenda kumwangalia ni nani anayepaswa kutafsiri maandiko matakatifu. Nani anatafsiri? Nani mwenye jukumu la kutafsiri maandiko matakatifu katika umma, katika kwa watu, katika akili zetu? Ni nani mwenye jukumu hili? Tuanze katika kitabu cha Petro wa pili, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 21. Petro wa pili sura ya kwanza 21. Biblia inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. So kama tumegundua kwamba maandiko yaliyoandikwa hayakuandikwa kwa akili ya mwanadamu, hayakuandikwa kwa uwezo wa kufikiri wa mwanadamu ambao tayari umeshaathiriwa na dhambi. Yaliandikwa kutoka kwa Mungu, yakapitia kwa Roho Mtakatifu, wanadamu wakapewa uwezo wa kuandika. Kama yameandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba hata katika utafsiri huyu huyu Roho Mtakatifu anapaswa kuyatafsiri maandiko matakatifu katika akili za wanadamu. Tofauti na hivyo, litakuja swala la uongo. Kama mwanadamu atatafsiri kwa namna ambavyo anafahamu yeye, atazungumza uongo, na Biblia imetaja maneno ya mtu yasiyoongozwa na Roho Mtakatifu kuwa ni maneno yasiyo na maana. Haya yanatoka katika kitabu cha Waefeso 6, Waefeso 5 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Kwa mtu yoyote atakayekuja kuzungumza maneno ambayo hayaongozwi na Roho Mtakatifu atakuwa anasema uongo. Alafu hitimisho la uongo wake Mungu, Biblia inasema Mungu hata waacha wana wa uasi. Uasi ni nini? Ni kuzungumza kile ambacho kiko kinyume na maandiko matakatifu ambayo tunajifunza habari zake leo. Kwa hiyo mtu mwingine anapokuja ni lazima kuwe na uthibitisho kwamba kweli Roho Mtakatifu ndiye anayemuongoza mtu huyu kuyafafanua maandiko. Kwa namna moja ama nyingine, hatutegemei kuona labda muujiza kwamba ni kiumbe kimetoka mbinguni ndio kinakuja kufafanua. Watakao kwenda kufafanua maandiko haya ni wanadamu, lakini pia wakiongozwa na Roho Mtakatifu, kama vile tulivyosoma katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 kwamba waliongozwa katika kuandika au katika kunena. Vile vile leo anayekuja kufafanua ni mwanadamu ambaye ndani yake yuko Roho Mtakatifu anayemsaidia kufafanua neno la Mungu kwa watu. Huu ni utafsiri ambao tunategemea utoke katika maandiko matakatifu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini kama imetajwa habari ya uongo, maana yake ni kwamba uongo kumbe upo. Ni kwa namna gani uongo upo? Au ni kweli kwamba wanaosema uongo kupitia maandiko matakatifu wapo? Basi Biblia ituambie, tuache Biblia iseme yenyewe, ituambie ni kwa namna gani tunaweza kuwajua, lakini pia ni kweli kwamba wapo au ni dhana tu zimetengenezwa kuona kwamba wako watu wa aina hiyo. Tutazame katika kitabu cha Yuda, Yuda 1, na ni kitabu chenye sura hiyo moja pekee. Yuda sura ya kwanza, na hiyo hiyo ndo ya mwisho. Waraka wa Yuda kwa watu wote, sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Fungu la 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri waibadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye pekee Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kumbe wako watu ambao tayari wanasema uongo na wanatumia hii neema. Maandiko matakatifu ni neema. Kupitia maandiko matakatifu tumegundua kwamba Mungu ndiye aliyeumba kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo. Kupitia maandiko matakatifu tumegundua kwamba ukombozi ulipatikana baada ya mwanadamu kuanguka pale Edeni. Hii ni neema. Kupitia Injili, vitabu vya Injili vinaeleza namna ambavyo Mungu alileta neema kwa wanadamu. Sasa haya maandiko matakatifu wako watu ambao wanayatumia vibaya. Si kwamba yameandikwa vibaya, lakini wanaokuja kuyatumia wanayatumia vibaya. Tutaendelea kusoma, kuna sehemu Biblia inaeleza kwamba wako watu watakao kuja kwa ajili ya kujitafutia faida, faida binafsi, manufaa binafsi, wanatumia maandiko matakatifu kwa ajili ya kupata faida binafsi. Sasa tumeshapata uhakika kwamba kumbe watu wanaozungumza uongo kupitia maandiko matakatifu ni kweli wapo na wanaibadili neema ya Kristo, wanaibadili neema ya Mungu na kumkana. Unapozungumza kinyume na namna ambavyo maandiko yanapaswa kutafsiriwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wewe unamkana aliye Mola, unamkana Kristo Yesu ambaye yeye ndiye aliyeleta neema. Na tukiendelea pia tutarejea katika kitabu cha Petro ili kuendelea kuhakikisha kwamba hawa watu wapo, hawa wanaosema uongo. Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya pili na mstari wa kuanzia wa kwanza mpaka wa tatu, anasema waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa kwanza na wa tatu, Biblia inasema hivi: lakini kuliondokea nabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyo kuwako waalimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Fungu la pili, na wengine watatafuta ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutumaini watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao kwa maneno yaliyotungwa ambao hukumu yao tangu zamani haikawii wala Uvunjifu wao hausinzii. Hii ni Biblia, ndiyo maandiko matakatifu ambayo tunajifunza habari zake. Anaeleza namna ambavyo watu wataingia au wameshakwisha kuingia, hata sasa tunawashuhudia na tunawaona wakitafuta faida kupitia maandiko matakatifu. Wamezusha, wametengeneza maneno ya kutunga na wameyaweka ndani ya mioyo ya watu. Chukua pointi ya msingi ni kwamba Biblia haikuandikwa vibaya. Biblia haikutengenezwa vibaya. Maandiko matakatifu hayakutengenezwa vibaya, isipokuwa wako watu wanaokuja na kujiongezea maneno yao katika kuhubiri, katika kufundisha na kuwajaza watu elimu isiyotoka ndani ya maandiko. Nitakupa mfano mdogo wa mtaani. Wakati fulani nilishawahi kupita sehemu fulani nikakuta vijana wakiwa wanajadili habari ya namna ambavyo dhambi iliingia katika ulimwengu, na walichokuwa wanakijadili ni aina ya tunda ambalo lililiwa katika bustani ya Eden, ili kwamba sasa ionekane kuwa ni dhambi. Lengo lao kubwa walikuwa wakitafsiri wakisema kwamba lile tunda halikuwa tunda lakini ilikuwa inahusisha masuala ya ngono, kwamba wa Adamu na Hawa waliharakisha kwenda kufanya ngono ikiwa Mungu hakuwaruhusu. Sasa tafsiri hii ni ya kutunga, haipo katika Biblia. Biblia imeutaja ule mti kuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tafsiri za kutunga ni hizi. Utajiuliza, Biblia ilisema baada ya Mungu kuumba vitu vyote na akampatia Adamu msaidizi au tunamuita Hawa leo, akawaambia zaeni mkaongezeke. Sijajua kama tafsiri hii ya mtaani ya kusema kwamba haikuwa tafsiri ya tunda kama tunda, na hichi ambacho Mungu anakuja kuwaambia Adamu na Hawa kwamba zaeni mkaongezeke, sijui kama Mungu aliweka mfumo mwingine wa namna ya kuzaa isipokuwa kwa tendo la ndoa. Kwa ziko tafsiri za mtaani ambazo ndizo zinazotumika kwa ajili ya kuchafua neno la Mungu, na wamezuka watu ambao wanasema neno la Mungu limeharibiwa, limetiwa mikono na ufafanuzi wake hauko sahihi. Lakini Mungu atusaidie sana, kwa sababu maandiko yenyewe yako wazi. Na ninaomba kunukuu kitabu kimoja cha mwandishi mmoja. Aliandika kitabu kinaitwa The Great Controversy, kwa Kiswahili ni Pambano Kuu. Pambano Kuu. Katika ukurasa ule wa 397, nitajaribu kuelezea namna ambavyo amesema. Ameandika hivi kwamba kuna roho ya uharibifu. Hii roho ya uharibifu itawaelekeza wanadamu katika au itawatoa wanadamu katika ukweli halisi, lakini roho wa Mungu yeye atawaelekeza watu katika ukweli halisi. Roho ya uharibifu tunamuita ni roho wa shetani huyu, atawatoa watu katika kweli, lakini roho wa Mungu atawaelekeza watu kuingia katika kweli halisi. Tunapoyasoma maandiko tusiingie katika kutaka kupinga, tusielekee katika kupinga moja kwa moja, lakini tunachopaswa kukifanya ni kutafsiri kwa namna ambavyo Roho wa Mungu anapaswa kutusaidia. Fungu la mwisho linatoka katika kitabu cha Petro hiyo hiyo 3 na Petro wa kwanza Petro wa pili mstari wa sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo ambayo katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni magumu, mambo ambayo ni vigumu kuelewana nayo, na mambo ambayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wapotoavyo maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Watu wana tafsiri vibaya. Hii Petro alishakwisha kuiona, na leo watu wamekuwa wakiitumia Biblia kwa ajili ya kutetea dhambi zao binafsi. Leo watu wameingia katika kukosoa kwamba kuna mapungufu kwenye maandiko matakatifu, lakini wanachokifanya ni kufanya maandiko kuwa sehemu ya dhambi wanazozifanya.
Biblia inasema haya yote yalishakwisha kutabiriwa zamani, na wanafanya hivi kwa ajili ya kuitetea dhambi zao, kutafuta faida ya kile wanachokifanya. Mungu atusaidie sana, Mungu atubariki sana. Kipindi kitakachofuata tutakwenda kujifunza habari hizi hizi za maandiko matakatifu, lakini tutaendelea kuthibitisha ya kwamba maandiko matakatifu yako salama. Ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa muda mrefu sana. Biblia ni kitabu kilichoandikwa kwa muda mrefu sana. Tutakuja kuangalia Biblia ni nini, kwa nini ndio maandiko matakatifu leo. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.